Kwanza tukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa leo kututembelea katika eneo hili la machimbo ya dhahabu. Nadhani kama mimi ni mmoja kati ya watu tuliochimba hapa kwa muda mrefu, sidhani kama tumewahi kumpokea mkuu wa mkoa kwenye eneo hili. Kwa hiyo nategemea kwamba ujio wako utakuwa na maslahi mapana kwa eneo hili la mgodi. Kwa kuwa mambo mengi ameshasema hapa, na wakati tukipita pita kule nadhani umeona mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna tatizo kubwa sana la maji. Sio tu kwa sababu ya maji hapa kwetu mgodini, lakini nafikiri hata kwenye maeneo jirani yanayotuzunguka kwenye hiki kitongoji chetu cha Murusi tuna tatizo kubwa sana la maji. Maji tunayotumia hapa yanatoka kule Endabashi, na debe moja au ndoo moja inauzwa shilingi 500. Sasa sisi tunatumia maji mengi sana kwa ajili ya process ambazo umeziona pale. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa kuwa umekuja mkuu, utusaidie sana katika eneo hilo ili kuona kwamba jinsi gani wananchi wako tunaweza kupata maji safi na salama kwa matumizi mbalimbali ya kunywa, lakini pia kwa ajili ya shughuli zetu hizo za uchenjuaji wa dhahabu. Lakini la pili, umeme. Kwa mujibu wa maelekezo ya wizara, tunapaswa kuwa na hizo planti, lakini tunapaswa kuwa na hizo leaching plant. Hivyo vitu vyote vinahitaji umeme mwingi na umeme wa uhakika. Kwa hiyo nalo pia, kwa sababu umekuja mkuu, tunaomba tusaidie pia kwenye eneo letu tuweze kupata hizo umeme na vitu vingine.
Naitwa David Leonard Makala, ni mchimbaji, naendesha mgodi na ili hali ni mdau hapa ulipofika kwenye hii ofisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mfano mara ya mwisho nimesafirisha zana mimi, nimefika kituo cha Manyara, nafikiri simu zikapasiana njiani, gari ikaja ikazuiliwa zaidi ya masaa mawili bila sababu ya msingi.
Zuiliwa Manyara Arusha.
Manyara, baada ya kupita kituo cha Manyara, ile beri ya Manyara pale. Baada ya pale nimetoa vibali vyote, ikaletwa sababu kwamba inapaswa niwe na escort. Mheshimiwa, nina zana za milioni 3. Sipingani na sheria. Nina zana za milioni 3. Nitamudu kukodisha gari shilingi 800,000 na wakati huo huo nimekodisha gari ya zana shilingi 800,000. Hii ni changamoto kubwa ambayo inatutesa sisi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na uchimbaji ambao unaendelea hapa na sera iliyopo na sheria zinavyotaka sasa hivi kufungua masoko katika maeneo ambapo kuna chimbwa madini, Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini ilifanya ziara kadhaa katika maeneo haya na kuona umuhimu wa kufungua soko la madini ya dhahabu katika eneo la Endabash. Na tunavyoongea na wewe, soko hili limeshafunguliwa Mheshimiwa Mkoa tangu tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, wiki iliyopita siku ya Jumatatu, na kufanya mauzo ya dhahabu kwa siku ya kwanza ya ufunguzi kiasi cha gramu 154.7 zenye thamani ya shilingi 14,719,353 na senti 79. Kutoka katika mauzo hayo ya siku ya kwanza tuliweza kupata kodi ya mrabaha wa 6% kiasi cha shilingi 883,161 na senti 22. Ada ya ukaguzi kiasi cha shilingi 147,193 na senti 53, ambayo hii ni 1% ya thamani ya madini yaliyouzwa. Lakini pia tuliweza kupata service levy ya 0.3% ambayo inalipwa halmashauri kiasi cha shilingi 44,158. Jumla kuu ya kodi ambazo zilipatikana kwa siku ya kwanza ya ufunguzi wa soko letu la madini hapo Endabash ilikuwa ni kiasi cha shilingi 1,074,515 na senti 80.
Na migodi kwa kawaida, kutokana na hali halisi, hata Tunavyoiona kule kwenye machimbo ni kwamba mara nyingi na hasa wakati wa mvua huwa kunatokea majanga mengi. Kwa hiyo na sisi tutajipanga kama wilaya kuwa tayari tayari mara zote. Lakini kulikuwa na swala la barabara, naona leo hamjalisema swala la barabara baada ya siku ile, lakini kama mnavyojua kijiji cha ENDAGEMU ni kipya, lakini tulipoona kwamba huku kuna machimbo tayari tulitengeneza mpaka mahali fulani, si mmeona eh?
Tuliona.
Kwa hiyo meneja wa TARURA anaendelea na utaratibu, tuone ni kwa jinsi gani, kwa sababu hapa zinahitajika pesa nyingi sana kwa sababu ya mto. Kuna mito kama miwili tena mikubwa sana. Kwa hiyo mimi ninawaomba kama serikali, changamoto tuliichukua na tutaendelea kuifanyia kazi kadiri tutakavyokuwa tunapata pesa. Tutaangalia sehemu gani ngumu sana, tutaanza nazo, alafu na kwingine tutaendelea. Nyie msifikiri kwamba nimesahau, sijasahau kitu chochote tangu nilivyokuja kufungua soko la madini.
Lakini lengo la ziara yetu ya leo, pamoja na kuja kuangalia hali halisi ya eneo la uchimbaji, lakini kubwa zaidi ni kuja kuangalia changamoto zinazowakabili ili sisi kama serikali tuweze kutengeneza mazingira rafiki na mazuri kwa ajili ya wachimbaji wetu waweze kuchimba vizuri zaidi, na wakichimba wakafanikiwa kupata dhahabu katika eneo hili, ndio sisi kama serikali sasa tutapata kodi pamoja na huduma nyingine zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia nimeangalia mazingira yenyewe ya uchimbaji. Ni imani yangu kwamba nimekwenda kutumia mpaka hata vyoo vyetu kule, na nilikuwa nimebanwa, lakini ilikuwa ni sehemu ya kujifunza pia, nione kwamba nitaka kupata huduma hapa inapatikana wapi. Yale mazingira ni hatarishi sana, mpaka nikajiuliza kwa kweli, kwa watu ambao wapo hapa ni binadamu wanafanya hii kazi muhimu, wanahitaji kuwa na choo cha kisasa na choo cha uhakika. Ni imani yangu kwamba wachimbaji kwenye eneo hili, mara baada ya ziara yangu kwa usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaweka utaratibu ili tuweze kuwa na choo kizuri cha kisasa ili watu wote ambao wanafanya shughuli zao hapa wawe na sehemu ya uhakika ya kwenda kupata huduma za msingi za kibinadamu.